Kwa kipindi cha siku 4 tayari taifa hili limepoteza takriban watu 60 katika mapigano yanayodaiwa kuwa ya kikabila. Maeneo ya Mandera, Wajir na Tana Delta yakionekana kuathirika pakubwa. Na hilo sasa limefika bungeni, huku swala kuu la iwapo mapigano haya yana misingi ya kisiasa likichipuza. Wakati huu mbunge wa Galole katika kaunti ya Tana River Dhadho Godhana akionekana kunyoshewa kidole cha lawama.
He could also confirm to us whether indeed it is true that it is some local politicians who incited and sponsored the violence, and whether he is ready to take action against them.
It is Honorable Godhana. Honorable Godhana is the one. He told my permanent secretary he will not attend the meeting. And even in the meeting with the members of parliament, some members who attended that meeting said that he is not attending the meeting because he has got the reason why he is not attending.
Na swala la ni kwa nini alisusia mkutano wa leo uliojumuisha viongozi hasa wabunge kutoka maeneo yaliyoathirika na mapigano hayo ulioandaliwa na kaimu waziri wa usalama Yusuf Haji pia likaibuka.
Kwa sababu alisema atakaa kwenda kwa mkutano ile Mheshimiwa Haji hako. Na Mheshimiwa Haji haiko hapo kama nyumba yake, ako kama ofisi ya Kenya mzima.
You are saying that there's a minister who is instigating, who is inciting people to kill others, and he has done it, and you are the government, and you cannot sack him, and he serves in the government as a cabinet minister. Are you in order, Mr. Speaker? Is the minister in order to plead that is actually taking action when the man is still holding office as a minister, Mr. Speaker?
Hayo yote sasa yanatilia shaka usalama wa nchi na wengi kujiuliza Godhana anajua nini kuhusiana na haya yote.
That Honorable Godhana yesterday was also here. That I asked him, 48 people have died. Can we go and ask for a motion of adjournment to discuss this issue? And we were with, I think, Honorable Mung'aro. And he dismissed it.
This morning, an intelligence officer sent me a message saying that the issue that has taken the lives of innocent Kenyans is political, and that down there, people have taken lines. This will be the governor, this will be the senator, this will be the MP, and it is that line against another line, and innocent Kenyans are dying.
Kulikuwa na mkutano wa amani katika Mwina na Ndera ward locations, na pale pale jamii moja ikaamuka na kusema watahakikisha hakutakuwa na uchaguzi mwaka 2012 kwa sababu wamejihami, wako tayari kuhakikisha haitafanyika. Kwa hiyo tayari kipenge kishapigwa tayari.
Mapema leo kwenye kikao na viongozi wa maeneo yaliyoathirika, kaimu waziri wa usalama wa ndani Yusuf Haji alisema serikali haitalegeza kamba na wanaoshukiwa kuchangia mapigano haya watakumbwa na mkono wa sheria.
We want to issue very strong warning, very strong warning to the perpetrators of this heinous crime that the law will catch up with them immediately.
Usaidizi wa tume ya uwiano na utangamano katika kukomesha uhasama huu wa kijamii pia umekaribishwa, hasa katika jamii za Gare na Degodia huko Mandera na Orma na Pokomo huko Tana Delta. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.